Wewe akili. Kili.
Ah. Ah, bwana Kidole.
Njoo kupangilie, njoo kupangilie mwanangu.
Ah, vipi Kidole?
Ah, fresh kama kaka.
Kama kawa, fresh.
Harakati. Ah, siku hizi nakesha gym au sio?
Hamna mwanangu, mbona simple sana.
Ah, tengenezea watoto wazuri.
Ah, watu wazuri wapi?
Watakaa tu mwanangu, kwa hivyo.
Ah.
Na mwenyewe napendaga mitoko kujiwaka.
Au sio?
Eh, ila sikiza mwanangu. Umeona mguu? Kwa kitu nataka nikupangilie.
Nipange mwanangu.
Na umesikia? Wewe bisho hapa na geto kali unalo wewe tu hapa. Umeelewa? Sasa mimi nataka nikupangilie, kuna mtoto nishasiana naye nikasema yupo njiani anakuja. Sasa sikia. Ujio wake yule anabidi afikie hapa.
Mbona siku ile kwanza mwanangu, mtoto mdogo au?
Ah, sio mtoto ng'aa.
Eh.
Mtoto alafu mwanangu acha kunilocha. Unakaa unanitingisha tu.
Ah, sio kwamba kukulocha.
Na unapoongea mtoto mwanangu wewe uelewe. Ana maanisha nani demu binti mzuri.
Ah.
Eh, totozi.
Hapo nimekuelewa sana mwanangu.
Ehe.
Ehe, endelea.
Sasa sikiza, mimi si unajua mimi pale nyumbani pale watu wengi wengi pale jao kwenda kuzibua, si unajua. Ndio maana nikampangilia, nimekuja kupangilia wewe hapa ni maki afikia hapa, si unajua.
Ah.
Eh.
Mimi mbona fresh mwanangu?
Au sio?
Mimi fresh.
Good good.
Ah, mwanangu.
Eh.
Wewe mwambie aje.
Au sio?
Yaani alisikie huru kabisa yani.
Mimi najua mwanangu hawezi kufanya, hawezi kunizingua. Ila sababu fresh hapo kuna haja ya kutengeneza tengeneza ni.
Umu fresh mwanangu.
Mwanangu. Nilivyowasiliana naye akasema yupo njiani, soon tu anafika hapa.
Au si?
Eh, sasa sikiza. Tuwa nimtokee.
Sikia mwanangu wai.
Poa poa.
Fresh.
Akubali jeshi langu.
Poa mwanangu.
Poa poa. Eh, aro. Eh, uko wapi? Eh, umeshafika wapi? Mbona sikuoni? Uko wapi? Eh, nipo kwenye road hiyo hiyo. Poa, nishakuona, poa poa. Oh, baby. Mambo.
Safi za wewe?
Safi safari.
Safi.
Umefika muda?
Sio muda mrefu.
Ah, pole na uchovu.
Ah, tushapoa.
Poa. Tunaweza tukaelekea nyumbani.
Sawa, haina shida.
Poa, tuanze. Bibi, maana kitambo sijakuona baby.
Hivi mwanangu anachukuliaje? Yaani mimi nimekaa miaka yote mtaani hapa sijawahi kuwa na demu hata siku moja. Afu yeye leo kama hivyo kiwepesi wepesi tu aje na demu wake, aje kumuingiza geto. Ah, sio kweli. Usinichukulie hivyo. Ah, huyu atakuta kufuli tu hapa. Kama mbwa ina iwe mbwa tu, sio kiivo bwana.
Karibu hapa ndo nyumbani na mazingira kama unaona hivi. Eh, mazingira si unajua kama muone. Mazingira lazima mabovu mabovu.
Kweli. Hapa mama mwenye nyumba atakuwa anasafisha safisha.
Natumaini wewe umefika. Mazingira yatakuwa mazuri.
Patapendeza.
Eh, karibu. Naweza kaa kwanza hapo nifungue mlango.
Haya.
Eh, karibu hapa ndo nyumbani.
Haya.
Jikute uko huru kabisa.
Haina shida. Mbona mlango wenyewe ufungue?
Hamna. Funguo hapa. Funguo sijui mimi nimkaa wapi yani. Eh, funguo sijui mimi nimkaa wapi yani. Ah. Yaani njaa kipo kwa kibovu. Ah. Nasikia baby.
Eh.
Toka niangalie majirani hapo nyuma, labda enda nimemwachia jirani nimejisahau. Narudi sasa hivi.
Basi sawa na sawa na haina shida.
Usio jikute uko huru. Jikute uko nyumbani. Ah.
Mesha. Mesha. Waje mwanangu. Mwanangu. Sema nini ujue?
Niambie mama.
Mwanangu nimekuja na chula mwanangu upo hapo gati hapa. Sasa nyumbani pale jao sio watu wetu, sio wageni wengi pale wamekuja. Sasa mimi nikomba mwanangu nilizimia hata naomba kitu lako dakika moja tu mwanangu mimi nimeshoda.
Sema nini mwanangu? Sema nini mwanangu?
Mpange.
Pale kuna gashi yangu kaja ndani mwanangu, ipo ndani. Sasa hapa.
Sema nini mwanangu? Oh no. Fresh.
Alidi mwanangu vipi?
Amani tu mwanangu.
Alidi mwanangu. Poa mwanangu, tutaonana kijiweni baadaye, si unajua?
Poa.
Poa mwanangu.
Vipi baby?
Niambie.
Unajisikiaje?
Salama tu.
Mke wangu wa dalili hizi na kafungua ishapotea.
We una lolote? Hata geto lenyewe saa nyingine una. Muone.
Ile kalocha kweli mwanangu. Yaani tumeelewana fresh yani. Jua usijue wasala wengine wasala nyau tu.